Na washukiwa sita wanaohusishwa na mauaji yaliyoshuhudiwa katika eneo la Mawanga, kaunti ya Nakuru, wamezuiliwa na polisi kwa wiki mbili zaidi ili kufanikisha uchunguzi. Katika muda huo, mshukiwa mkuu Evans Mishori Kibwaro na mshukiwa mwenzake Julius Otieno, Josephat Simiyu, Dennis Mbolo, Isaac Kinyanjui na Makoha Wanjala watafanyiwa uchunguzi wa kiakili kujua iwapo wako timamu kufunguliwa mashtaka, huku sampuli za msambijeni yani DNA zikikusanywa na kufanyiwa uchunguzi katika maabara ya DCI. Washukiwa hao sita wanahusishwa na mauaji yaliyotokea katika eneo la Mawanga, Nakuru kati ya Disemba mwaka jana na Juni mwaka huu wa 2022. Kulingana na maafisa wa ujasusi, mshukiwa mkuu Evans Michori alikiri kutekeleza mauaji ya watu saba katika maeneo tofauti kaunti hiyo Nakuru. Hakimu mkuu mwandamizi wa Nakuru Charles Ndegwa ameamuru washukiwa hao warejeshwe kortini tarehe 19 Julai.
Before the duty court on 19th July for further directions.